Na ndio maana Mungu alimpa nafasi Ibilisi, Ibilisi akapinga akawa amekufuru. Naam,
وقوله عز وجل: ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط.
naam. Hapo ndugu zangu Waislamu, wallahi nakuwapieni, katika binadamu hakuna wafaswaha waliokuwa na kipaji cha kuzungumza, cha kuelewesha, cha kufundisha kama mitume na manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mitume na manabii, hakuna mtu atakuwa na ufasaha wa kufikisha kama mitume na manabii. Alafu tizama huyu mtihani wa mitume wawili walipata, Nabii Nuh na Lut, na ufasaha wanao, lakini wake zao vipendwa wao makafiri, yani wao ndio wanawapinga. Mwenyezi Mungu atulindie wake zetu, wallahi Mungu atulindie wake zetu. Na mwe mnaiomba hiyo dua sana, maana kuna wakati imani inaweza ikapanda, swaumu nyingi, sala nyingi za usiku, unasikia mke wako anakuchoma kimkuki, yaani wewe ndio umejifanya kama swahaba swahaba vile, usitembezi mkono Sheikh. Hata wake wa Nuhu, mke wa Nuhu alikuwa anamwambia Nuhu hivyo hivyo, kasome kisa. Nuhu alikuwa anakuja anawalingania, akiwakuta sehemu anawalingania kijana wake, ule kijana wake akiwa mkundi, yeye ndo anamwambia wenzake, mbona mmechelewa? Mzee mtieni vichwa. Wakati mwingine wao ndio wanahofia, bana, mtieni vichwa. Wanasimama, mzee tupishe vitu gani? Hasikii, anakungutwa sawa sawa, na akisha kungutwa, wakati mwingine wanaenda wanampeleka nyumbani huko hoi, na akifika kule na mke wake anamuongezea maneno, wewe usikiaje? Kuna siku utakutoa na macho. Lakini kwa kuwa ni kazi ya Allah alikuwa haachi, lakini kwa kuwa ni mzazi na wakati wa mafuriko anamwombea tena mwanae yule yule dua, Mungu muoko, huyu ndo mzazi huyu, huyu ndio mzazi. Mwenyezi Mungu atulindie kizazi chetu. Naam. Kwa hiyo hapa pia na hawa aya zinateremka kwa waume zao, mke wa Nuh na mke wa Lut pamoja na hivyo, lakini kwa sababu alhidayatu biyadillah, uongofu kwa mikono ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala, walikufuru kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala. Naam.
وقد دلت أقوال أهل العلم على هذا التقسيم والتفريق بين التكفير المطلق والتكفير المعين.
Naam, tayari wanachoona walituonyesha hiyo kwamba kumbe pako tofauti kati ya kukufurisha kundi kama kundi na kumkufurisha mtu kama mtu. Naam. Soma maneno ya Sheikh al-Islam.
يقول
Anasema nini?
شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله رحمة واسعة: إن التكفير المطلق مثل الوعيد المطلق،
Rahmatullah alayhi. Naam. Anasema Sheikh kwamba hakika kufurisha kundi bila kumlenga mtu kama mtu, mfano wake ni kama swala lile la adhabu ambalo limetajwa katika Qur'ani na katika hadithi. Halijataja kwamba limemlenga mtu fulani, lakini imeonyesha kwamba kuna adhabu ya hivi, kuna adhabu ya hivi, kuna hivi na hivi. Naam.
لا يستلزم تكفير الشخص المعين حتى تقوم الحجة التي يكفر تاركها.
Naam, sulinyia hapo. Hilo neno ni muhimu sana. La yastalzim takfira ash-shakhs al-muayyan hatta taquma al-hujja allati yukaffiru tarikuha, haijuzu kumkufurisha mtu mpaka kwanza hoja imfikie, hoja ambayo inampelekea akipinga ndio anakuwa amekufuru. Usimkufurishi mtu kabla hoja haijamfikia. Naam.
ويقول أيضا: والتحقيق في هذا أي أن القول قد يكون كفرا كمقلات الجهمية.
Naam. Naam. Ndugu zangu Waislamu, na lingine hapa ni muhimu. Kuna wakati mtu anaweza akatamka neno, tamshi lile aliyotamka, lile tamshi hukumu yake kidini likawa ni ukafiri, lile neno alilolisema. Kuna wakati mtu anasema neno, lile neno kidini ni ukafiri hukumu yake, lakini mwenye kulitamka anakuwa bado hajakufuru. Inawezekana. Na ndio mfano natoa hapa Sheikh, kama qalati aljahmiya. Tulishalisoma ili kundi mwanzo, aljahmiya, wafuasi wa Jahm ibn Safwan, wao wanasema inna Allah la yatakallam. Katika imani ya Jahmiya wanasema Mungu huwa hasemi wala Mungu huwa hazungumzi. Na hata kwa wauliza ile aya wakallama Allahu Musa taklima, kwamba Mungu alimsemeza Musa kwa maneno, wanasema nyinyi Wahabi fahamu yenu iko chini, Mungu hawezi kumsemeza binadamu.
تكليم.
Kama ingekuwa ni hivyo hakuna haja Mungu kumtia malaika Jibril. Kwa hiyo makusudio wao wanaifasiri ile aya kinyume, ni kwamba Mungu alimsemeza Musa kupitia malaika Jibril. Kwa hiyo wanapinga sifatul kalam lillah, wao wanapinga kama Mwenyezi Mungu haongei.
Kwa hiyo Muislamu kupinga sifa ambayo imethibiti ndani ya Qur'ani kwamba mtu kapinga Mungu asikii, Mungu haoni, Mungu hajui, ukapinga ili neno, kupinga ili neno ni ukafiri. Lakini wewe sasa, wewe ili ukufuru ni mpaka hoja ikufikie. Kuna mtu anaweza kuwa analipinga ili neno juu ya ujinga, anamwambia Mungu atamsemeza aje Musa na Mungu haonekani? Mfano wewe usije ukasema wewe kafiri. Ah, ili neno ni kafiri, alafu ndio unamuonesha sasa kwa dalili zilizokuwa wazi. Hizo hadithi zipo kuonyesha kama kuongea na kiumbe sio lazima mpaka muonane, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni muweza juu ya kila kitu. Naam.
Wala yura fil akhirah.
Kuna watu wanaitakidi hivi, wako watu wanaitakidi kwamba Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama hataonekana. Wapo wanakwambia Mungu hataonekana duniani wala akhira, na dalili wanazo, yani wanazo, si kwamba wanapatia, hapana, anakupa dalili kwa sababu ya fahamu yake, na wao wanaichukua ile ile kauli ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alimjibia nabii wake akamwambia, lan tarani walakin unzur ila aljabali fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani. Wao wakaichukua hii lan tarani, hii lan wakasema ni lan abadia, tafsiri yao kwamba Mungu pale anakusudia kusema kwamba lan tarani fi dunya wal akhirah. Wao walichukua hivyo, lakini sisi tunaamini kama Mungu tutamwona wapi? Akhira. Wapi?
Peponi.
Mbona mmeenda mbio huko?
Peponi.
Kwanza mtaanzia kwenye uwanja wa hesabu. Kwenye uwanja wa hesabu ndio mtaanza kumuona. Wajaa rabbuka wal malaku, anakuja wapi? Peponi. Pale kwenye uwanja wa hesabu. Pale mtaanza kumuona pale. Sawa na hadithi nyingi, ma minkum min ahadin illa wasayukallimuhu rabbuhu wa laysa bainahu wa bainahu turjuman. Kila mmoja katika Waislamu Allah Subhanahu wa Ta'ala ataongea naye, na kati yako na Mwenyezi Mungu hakuna mkalimani, tamuona na atakuona. Na dalili katika Qur'ani, wujuhu yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, siku ambazo nyuso za waumini zitakuwa zinameremeta, zinang'aa, nadhir, zinameremeta. Mungu atujalie tu miongoni mwa hao. Ila rabbiha, kunako Mola wao zinamtazama, tutamuona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwenye hadithi sahihi Mtume wetu Muhammad sallam, Mtume akasema wakati mtakuwa peponi, Mungu atujalie sote pepo ndio mafikio yetu. Akasema innakum satarawna rabbakum kama tarawna alqamara lailata badrin la tudhammuna fi ru'yatihi. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema hakika pepuni wale watakaojaliwa kuingia peponi, na hiyo ndiyo itakuwa neema kubwa, ladha kubwa kuliko starehe zote ambazo watu watapata peponi, na hiyo itakuwa maana yake ni mwisho kabisa kule. Ndio Mwenyezi Mungu ataitoa ofa kwa viumbe wake peponi, baada ya kuwa amesha wapa alivyowapa na wameridhika. Mungu atawauliza, ya ibadi aradhitum, waja wangu mmeridhia, mmeridhika? Kwa mara ya kwanza kiumbe anakiri, anamwambia Mola wake, nimeridhika, nimetosheka, sitaki nyongeza.